Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika chaneli yangu ya Fatys Cooking, na leo nawaletea jinsi gani unaweza ukapika kuku wa lemon mtamu sana. Yes, ni kuku wa lemon, achana na sekela. Haya, twende tukaanze kupika. Mahitaji yetu ni machache sana kabisa. Haya, hapo ndo mahitaji yetu ya kwanza. Tutatumia chumvi, tangawizi, kitunguu saumu pamoja na lemon zest ama lime zest. Ni hii lime zest ni maganda ya limau ama ya ndimu, ni huo ukijani ndio unaohitajika. Utaukwangura huo ukijani peke yake, usije ukatoa hiyo ngozi nyeupe, hapana, ni huo ukijani tu unatosha. Na pia tutatumia spices yetu mchanganyiko pamoja na mvuje. Hizo spices nimezitengenezaje? Video yake tayari ipo katika channel yangu, angalia video zilizopita ili uweze kujua katika spices yangu mchanganyiko nimeweka nini na nini. Na pia tutatumia siagi vijiko viwili, nimeiyeyusha kwenye microwave ndo kama hivyo mnavyoiona. So kwa kuanza, tutaanza kuweka mahitaji yote kama hivyo mnavyoona kwenye bakuli ambalo kavu, halafu tutaweka mvuje. Vi spices utakisia tu wewe mwenyewe na inategemea wingi wa kuku wako. Nilitumia kuku wawili, kwa hiyo hizi lime zest nilikwangura ndimu mbili, na ndimu zangu zilikuwa ni kubwa na pia zilikuwa ni kavu, yani zilikuwa ni mbichi mbichi. Kwa hiyo hii lime zest inakuwa inatoka kwa wingi na kwa urahisi. Alafu nimeweka na hiyo siagi vijiko viwili, na pia nilimalizia kwa kukamulia ndimu mbili. Hakikisha unatumia siagi na sio samli, ni siagi. Unayeyusha siagi yako, halafu then unachanganya hivyo vitu vyote hapo kwenye bakuli ili iwe pesti moja, kama hivyo nafanya mimi. Na chumvi pamoja na ndimu kukamulia inategemea na wingi wa kuku wako kama nilivyosema. Alafu utaanza kuweka kuku wetu kwa ajili ya kummassage na pia kwa ajili ya kumarinate. Katika kumarinate inategemea muda ulionao. Unaweza ukamarinate kwa usiku mzima au unaweza pia ukamarinate kwa masaa kadhaa tu. Mimi nilimarinate kwa masaa kadhaa. Nakumbuka ilikuwa ni nilitengeneza huyo kuku saa 10 jioni na nikamchoma saa 1 usiku. Yes, nakumbuka kitu kama hicho. Kwa hiyo nilimroweka kwa masaa kadhaa tu. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo hakikisha unamchanganya kwa mkono vizuri ili viungo vyote hivyo vikolee vizuri kama hivyo mnavyoona hapo nafanya. Na then ndo kama nilivyosema utammarinate. Hakikisha una massage na hayo mapaja. Mimi nilisahau kuyapasua pasua kati, lakini ni vizuri kuyapasua pasua kati kwa kisu au uchukue uma umtogetoge huyo kuku wako ili kuhakikisha kuwa viungo vyote vinakolea vizuri mpaka ndani. Alafu nikamroweka, na baada ya hapo nikampanga kwenye tray yangu, tray vizuri chini kuweka foil ama baking paper kama hivyo. Then utaanza kumchoma kuku wako, utampanga mmoja mmoja, yani usimbebanishe. Hakikisha kuwa kila kiungo, yani kila nyama imekaa sehemu yake, na juu huweki nyama nyingine, kama hivyo ambavyo nafanya mimi, ili kuku aweze kuiva vizuri. Na pia ukimchoma huyu kuku inakuwa anatoa maji kabisa. Kwa hiyo ni vizuri usimbebanishe, ili akitoka maji atoke maji vizuri, na pia aweze kuiva sehemu zote vizuri, na pia sehemu zote ziweze kupiga rangi vizuri. Kwa hakikisha unatumia tray kubwa ili aweze kuchomeka vizuri. Na hapo tena kumchoma kwenye oven inategemea na ukali wa kuka lako ama ukali wa oven lako. Kwa hiyo utamchoma mpaka uhakikishe amewiva juu vizuri na amejitoa maji. Na akishajitoa maji kama hivyo ambavyo mnaona, hayo maji tutamwaga. Hiyo supu supu hiyo tutamwaga, halafu tutamrejesha tena kwa ajili ya kukauka na kuendelea kuiva. Kama mnavyoona hapo sasa kuku wetu amewiva vizuri na amepiga rangi vizuri, ila nilimwacha tena kama kwa dakika kadhaa ili azidi kupiga rangi vizuri, lakini alikuwa tayari ameshaiva kabisa. Na ile supu ile unaweza ukaitumilia pia kwa mapishi mengine, ama kama hutohitaji unaweza ukaimwaga, lakini ni supu nzuri sana kwa sababu imekolea viungo vizuri. Unaweza pia kutengenezea achari. Na kuku wetu alikuwa amewiva, mimi nilikula kwa chips siku hiyo. Na hii pilipili video yake tayari ipo YouTube, angalia video zilizopita utaiona. Ni pilipili ambayo ni tamu sana zaidi ya sana. Naona hapo kuku wetu ni mzuri jamani, ni mtamu huyu kuku, yani ni mtamu. Pika, utakuja kunipa feedback kabisa. Ni kuku ameiva vizuri mashallah, mnamuona amepiga rangi nzuri, yani lemon unakila unakakisikia hasa kale kaladha cha zest ya lemon jamani, mashallah.
Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Kama ni mpya kwenye chaneli yangu, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine. Narudia tena jamani, hiyo pilipili ipo katika recipe zangu za hapa YouTube. Kaangalie nimepikaje pilipili yangu. Mnamuona jamani kuku, mashallah mashallah mashallah. Asante kwa kuwa pamoja nami. Shukran and enjoy.